Mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwenye masuala ya kiuwekezaji. Tunamaliza mwaka huu na mafanikio makubwa, zaidi ya miradi 500, mara mbili zaidi ya miradi tuliyoisajili mwaka 2022, na matarajio ya ajira zaidi ya 100,000 kwa Watanzania. Ni mwaka wa mafanikio na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio haya yanatokana na maboresho ya sheria ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya, hasa kwenye sheria ya uwekezaji ya Disemba mwaka 2022 ambayo imerahisisha Watanzania kuwekeza. Na katika kitu ambacho tumekiona katika mwaka 2022 ni takriban nusu ya miradi ambayo tumeisajili katika kituo cha uwekezaji ni miradi ya Watanzania. Mafanikio makubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaishukuru pia serikali yake na maboresho ambayo yametokea ambayo yanawasaidia Watanzania kuweza kuwekeza na kunufaika na mabadiliko ya kiuchumi ambayo yanatokea katika nchi yao. Mwaka 2024 tunategemea uwe mwaka mzuri zaidi kiuwekezaji. Sisi pamoja na wenzangu hapa TIC tunaufanya mwaka 2024 kuwa mwaka maalum wa uwekezaji. Ni mwaka ambao tutawahamasisha Watanzania zaidi kuwekeza, ni mwaka ambao tutawahamasisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanatumia na kunufaika na vivutio ambavyo sheria imeweka kwa ajili ya kuwasaidia wao kuwekeza. Tutafanya kampeni mwezi wa kwanza wote kwa kutembea Tanzania nzima, kutoka Mwanza mpaka Mtwara, kutoka Kilimanjaro mpaka Mbeya, kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, tukiwaeleza Watanzania kwamba kuna mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita imeyaweka ya kuwasaidia wao kuanzisha biashara, kuwekeza pamoja na kunufaika na mabadiliko ya kiuchumi ambayo yanatokea, ili tuweze kuwahamasisha na wenyewe kuwekeza na kuanzisha biashara yao. Tunategemea mwaka 2024 uwe mwaka maalum wa uwekezaji, na ni mwaka ambao tunamwambia kila Mtanzania, mwaka huu usiishe kabla hujaanzisha mradi wako, kabla hujaanzisha biashara yako. Ni mwaka wa uwekezaji. Karibu katika kituo cha uwekezaji tuweze kukuhudumia na kukusaidia kuanzisha biashara yako na kuanzisha mradi wako. Ndiyo matunda ambayo Mheshimiwa Rais kupitia sheria ya uwekezaji ameyaweka kwa ajili ya kila Mtanzania.